Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamamatul insana min Allahi shay'an illa a'tahu, hakuna jambo bora ambalo mtu analimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alafu jambo lile akamtimizia katika maisha yake ya kawaida. Sote sisi tupo katika dunia hii tunamuomba, tunamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu, na ndio maana Allah anasikia kilio chetu. Ndugu zangu ambao wanaishi katika nchi ya Kenya, inshallah tunasubiri imalize mfungo wa Ramadhani niweze kusafiri kuja kwa ndugu zangu wa Kenya pale. Tutakuwa na jopo letu la crew nzima ya New Nuru Cinema, tutakuwa pale ndani ya mwezi miwili mpaka miezi mitatu tutakuwa Kenya. Kwa hiyo tunasubiri kidogo imalize sikukuu tusafiri, tutakuwa Kenya pale miezi miwili mpaka miezi mitatu, kwa wale watu wenye shida mbalimbali, wenye matatizo mbalimbali, wanahitaji kufanywa visomo, ambao ndugu zao labda wako nje, ambao wa Kenya wako nje, lakini wanahitaji tupite kila nyumba ya mtu tukafanye dua, kuwaombea dua au kuwafanyia visomo mbalimbali. Basi inshallah hii ni fursa yako wewe ambaye upo katika nchi ya Kenya, ambaye unaishi. Kwa nini nimeanza nchi ya Kenya? Ndiyo, nimeanzia Kenya kwa sababu watu wetu wengi sana wanapatikana Kenya na katika nchi nyingine, lakini Kenya wapo wengi mno na wameniomba kipindi kirefu niende katika kufanya mambo kama haya au kuwasaidia katika maeneo mbalimbali katika visomo, na kuna wagonjwa kule wanahitaji dua, wanahitaji kuombea, kupewa baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inshallah wewe ambaye utakuwa ni miongoni mwa wale ambao utakayohitaji tufike katika nyumba yako, basi inshallah unaweza kuanza kunitumia message WhatsApp, kaniambia mimi shekhe napatikana Mombasa maeneo fulani, mimi napatikana Bamburi, napatikana wapi wanasema wanapatikana wa maeneo mengi nimesahau sawa, maana kipindi kirefu, napatikana labda Bakarani, napatikana Bakarani, napatikana Kisauni. Nataka ufike nyumbani kwangu. Ikimaliza sikukuu tu, yani sikukuu imemaliza leo, ile wiki ya mbele insha Allah tutasafiri, tutakuja nchini Kenya, tutakaa pale Kenya kama miezi miwili, tutakaa Kenya ndani ya miezi miwili. Kwa hiyo miezi miwili itakuwa hutupati kwa sababu tupo katika harakati hizo. Kwa hiyo insha Allah utakuwa unatupata tu katika njia za video tu biidhnillah. Kwa hiyo tunasema kwamba ile ni tangazo tunalitoa maalum. Kwa hiyo Wakenya ambao watahitaji kwamba tufike katika nyumba zao, basi insha Allah kuja kuniona, kuzungumza, kusaidiana katika mambo mbalimbali, basi insha Allah wanaweza kanitafuta katika namba yangu ya WhatsApp. Leo tunakwenda katika swala la ndoto, na ni siku ya ndoto adhim sana. Tutaielezea ndoto ya kuota uso, wajhu, tanammal wajhu, yani mtu kuota uso. Nikisema kuota uso, na maana kwamba mtu mwenye kuota sura za namna fulani za maumbile ambazo mtu ataota ndani ya ndoto yake. Je, akiota sura fulani, akiota maumbile fulani, nini ambacho kitamtokea au ina bishara gani? Kwa hiyo hii ni ndoto maarufu sana na imeweka katika kitabu cha Tafsirul Ahlam, kuota uso au kuota sura hamidan lillahi tabaraka wa taala. Kuna mambo gani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, au kuna tatizo gani kwa mtu mwenye kuota sura hizi? Sura gani? Nisikilize vizuri alafu ujue tafsiri yake na ujue kwamba je, wewe ushawahi kuota sura za namna hii na ulifanya jambo gani na ulijitatua vipi au uliomba kheri gani baada ya kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Janahatun yakhlafu ala janahatun aqbadhu lahu udhbata alwajhi, mtu mwenye kuota sura za watu katika ndoto au sura za wanyama au sura za aina mbalimbali, basi hili ni jambo la bishara ambalo anatakiwa kwamba aweze tasdiki kulisadikisha. Fil manami wajhatun, katika ndoto kuota uso. Faman raa wajhatun ahmar, mtu mwenye kuota uso rangi mwekundu, yani mtu kalala lakini usiku akaota uso umekuja wa mtu, lakini uso wake rangi yake nyekundu, yani uso mwekundu kabisa, yani mwekundu wa kupitiliza, yani wekundu wake mkubwa alafu wa kupitiliza, kaona wekundu, kaona sura ya mtu labda au sura ya kitu, lakini chekundu cha kupitiliza, basi barqun, basi mtu kama huyo kama inanyesha mvua inaweza Mvua ile ikanyesha na ikawa ina radi ndani yake, lakini radi zile ikawa hazina madhara katika njia mbalimbali. Yakunu wajhatun fi dunya, sababu hiyo ahmar ambayo hiyo uso mwekundu ambao ameuona ni wajhatun fi dunya, ni aina tu ya mizunguko ya dunia, ya mvua, labda mizunguko ya mabadiliko ya maeneo fulani. Kwa hiyo bil khairi, lakini vile vile inakuwa ni mambo ya khairi. Kwa hiyo mtu akiota uso mwekundu umekuja ndani ya usingizi, kamuona mtu mwekundu, basi ajue ni mambo ya kidunia, lakini vile vile ni wajhul khairi, ni uso uliokuwa wa khairi. Yani mtu akiona uso mwekundu katika dunia ni uso wa khairi. Wa in kana ma'al humra'i bayadun nala sahabatin azan wa faraha, lakini uso ule ikiwa unakuja mwekundu lakini unachanganyika mwekundu mweusi, anaota uso lakini mwekundu mweusi, anamuota mtu labda mtu yule mwekundu, mara anakuwa mweupe, mara anakuwa mwekundu, mara anakuwa mweusi, wajhatun mutallaa, basi mtu huyu talahadha wahunatan nisai, atapendwa sana na wanawake. Yani mtu akiona uso wake unachanganyika wekundu na weupe, basi atakuwa anapendwa sana. Kupendwa sana wanawake si kuwa mtu wa zinaa, atapendwa sana kwa sababu ya ile ndoto yake, ikiwa anaota mara kwa mara. Kwa hiyo anaweza akapata mchumba mzuri, anaweza akapata labda binti mzuri wa kumuoa, na maanisha hivyo. Si kama labda ukiota hivi tena ushakuwa sharobaro unasema kwamba shehe kasema nitapendwa na wanawake. Yani kuna vitu vya nuru ambavyo vinaweza vikakujia katika hali yako ya maisha. Lakini in khamsatun wajhatun qad ahmar, lakini mtu anapoona ndani ya ndoto amelala sura tano au nyuso tano, lakini zote nyuso tano zile nyekundu, yani mtu anaona zinamzunguka uso ndani ya ndoto wap wap, lakini vichwa vitano, yani vichwa vitano lakini vyekundu vinamzunguka. Fa innahu yakunu tawilu lahami ba'idatan wal fawz wa hamrata al-lawni yadullu ala iqbata al-marid, basi mtu huyo anaweza akapata ugonjwa, tena ugonjwa mkubwa. Yani ukiona umelala usingizini vichwa vinapita vitano, buu, vyekundu vinakuja tena buu, vinakuzunguka tena buu, basi ujue kuna ugonjwa ambao utaupata, na ugonjwa huo unasababishwa na sihr, uchawi. Yani hapo kuna wachawi wanakuzunguka we. Vile vichwa vitano vyekundu ni aina fulani ya vichwa vya kichawi ambavyo vinavyokuzunguka katika hali yako ya maisha. Wa qudumul musafir, lakini vile vile hayo maradhi yako ambayo utakayoyapata baada ya kujiwa katika ndoto na hivyo vichwa vitano, unaweza ukatibiwa na ukasafirishwa maeneo ya mbali. Yani ukienda mbali kufichwa kwa ugonjwa utakapokuwa umezidi. Kwa hiyo mtu anapota vichwa vitano vinamzunguka tena vyekundu vinakuja vuu katika ndoto, basi lazima atafute watabibu haraka, sababu ni tatizo la maradhi ambalo linaweza likamwingia katika hali yake ya maisha. Wa in raa yadullu ala tafsir al-asr wal-arzaqi thumma ru'ya dimar wal maw'izatu an tasama fil manam bil huquqi yadullu ala rizqi. Lakini kuna mtu anaweza akaota uso wa mtu wa familia. Unaweza kulala wewe ukamwona ndugu yako labda uko Ulaya, uko Marekani, uko Australia, uko katika nchi mbalimbali duniani, labda uko Qatar, uko Saudia, umelala usiku ukamuona mtu wa familia kakusimamia, lakini sura yake ile ile, wajhu ala sura ile ile, basi innamal usru ala tasiru wal asri, basi kuna mambo ambayo yaliyokuwa yamekwama katika familia yenu yanaweza yakatatuka hafla, wa riziki, na riziki zitakuwa nyingi. Wa rubbama kana bilqami'un, hiyo ni ndoto ya kuweza kukuonesha kwamba yale ambayo yamekaa katika familia basi yatatatuka. Kwa hiyo ukimuota ndugu yako, labda ukimuota shangazi, ukimuota nyanya yako, ukimuota halo yako, ukimuota labda bibi yako usiku kakujia katika sura ile ile na we huko maeneo yale, basi familia yenu kuna uwezekano mkubwa wa kufunguka masuala ya riziki, kwa sababu aliyekuja ni mtu wa familia. Kwa hiyo kuna bishara ya riziki katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ni sura nzuri. Wa iraa alayhi jamalatun thaqila, lakini kuna mtu anaweza akalala akaona kajiwa na binti mzuri, au kajiwa na mume mzuri, au kajiwa na mwanamume mzuri. Katika sura ile kaja katika sura nzuri ya kupendeza kabisa, faqiyatan hamili sauda, hana weusi, mtu mzuri kabisa katika usingizi wake. Waqad yakuna bilhamli thaqilu dhunuban wal hamli, basi mtu huyu itakuwa kuna dhambi alilifanya, dhambi lile limemkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima aombe maghfira. Unaweza kuona wewe labda umepata neema kuona uso mzuri, lakini uso mzuri ule umekuja lakini haukuzungumzishi. Yani sura nzuri tu inakuja lakini haiongei na wewe, imekaa inakuangalia tu.
Basi ujue kuna dhambi ambayo umeifanya, lazima ustaghfiru kwa Allah, na kama kuna jambo jiangalie umefanya jambo gani, ili mradi kumuomba Mwenyezi Mungu akuondoshee katika mtihani wako ambao unao. Innahu yahmil hamlan thaqiya, sababu ule uso umebeba uzuri, umebeba mambo mazuri, umekuja usingizini umeuona sura nzuri, umeiona ya mtu. Yahmil thaqiya dhunuban bilhamli, kumbe umebeba madhambi. Ina maana kuna mambo lakini ulimkera Allah subhanahu wa ta'ala. Lilmauludi raihatan lilmahluli, kwa hiyo kule kuzaliwa kwako na kuishi kwako ukaona jambo lile ndani ya ndoto sura nzuri, usiangalie kama labda umefanikiwa au hujafanikiwa. Yahmilu alghabia wanamimatu wa naqlu alqadhibi, kwamba kuna kitu ulikisema aidha cha uongo au cha kukera au ulifanya vitu vya kukaa kushirikiana katika vikao vilivyokuwa havieleweki. Kwa hiyo ile sura imekujia kama kukuonesha madhambi ambayo umeyafanya. Lakini ruusahum fil manami adhatan wa quwwatan nifaqiha, sura za watu katika usingizi zinazokujia na aina mbalimbali ni maeneo ambayo utakiwa uyajue kwamba zile sura unaziona kwa jambo gani. Anasema mfasiri, ru'yatan fi tibaatin alhasana ala salamati walmuaqqada walaqarib, kwamba wale watu unaoletewa letewa wale, labda katika ndoto kuna watu mara leo kaota sura hii ya mtu huyu, mara kesho kaota sura ya mtu huyu, mara kesho kamuona fulani. Wale watu unaoletewa saibin qaribatin, wanakujua ni watu wa karibu au watu wa mbali, lakini minhum, miongoni mwao aladuwata walmahdhur, kuna miongoni mwao ni maadui, walmahdhuri walahbab, na kuna wengine watakuwa vipenzi. Lakini ili kuvitambua, nasa ala alabatil, lazima kuna kitu kifanyike ya kuweza kuwachambua, yani upate uchambuzi, yani umpate mtu ambaye atakutafsiria ndoto yako hiyo, atoe uchambuzi kwamba ulimwota fulani fulani fulani. Kwa hiyo anawaweka pale chini, anaangalia uchambuzi ule katika ndoto. Kwa nini huyu kamuotea jambo huyu, halafu huyu alimuona sura fil manami ala al-umuri wal himar, kaota punda mkubwa, yadullu ruya fil manami ala al-maaish al-murakkib al-asfariha. Basi ajue kwamba huyo mtu kama kaota sura ya punda atapanda kipando ambacho kipando kile kitaweza kumtoa katika nchi yake au kutoka katika eneo lile akaenda katika eneo lingine. Maana sura ya punda katika ndoto ni kutoka au kughura, kutoka maeneo yale ukaenda katika maeneo mengine. Warubama dalla tasiru al-asri, lakini vile vile kule anapokwenda basi tasiru al-asri anaweza akafanikiwa. Kuna watu wengine wanasema shehe punda si anatisha, si mnyama. Unavyoiota ndoto na tafsiri ya wataalamu wa ndoto ni vitu viwili tofauti. Na maana punda ana tafsiri ya kugura, kuondoka kwenda sehemu nyingine, ukapata ufasiri wa aina mbalimbali. Lakini himmati tahmidu min ta'wili wa tadharra al-mauti, lakini kuna watu wanaweza wakawaona wale ambao wanawaona sura zao washakufa. Leo kawaona hawa, kawaona hawa, washakufa. Fakana tarahum mahmuman, anawaona wanakuja wanahuzunika. Yaani anaweza kakujia leo mtu kavaa nguo za maiti, anakwambia mimi noniona mi nishafariki mimi, napata tabu mimi, nimekuja kusalimia we sijui nini we, ndugu zangu hao, watizame wa ndugu zangu, watizame wanangu. Yani anakuja mahamuman, ana huzuni, ni mtu wa aina mbalimbali. Basi ila alfasadi dunia, basi ujue mtu huyu alifisidiwa na wanadamu katika dunia. Yani kifo chake amemchukua Mwenyezi Mungu, lakini kuna mikono ya watu. Yani huyo mtu meki sura yake ujue kuna mikono ya watu ambayo ilimfanya yule apate mauti hayo. Idhrara alhamil ghaib, amefanyiwa dhambi za kujificha. Na hapa ndo wachawi wanapocheza na maiti za watu. Yani mtu anafariki halafu wanawakabidhi watu magogo. Kwa hiyo ukimwona maiti imekujia ile inasikitika kwako wewe, inahudhunika, inakwambia maneno tena, kila mahara inakuja sura ya maiti ambaye ishafariki, basi mahamuman, basi ujue mtu huyo alifanyiwa dhulma na mitihani mbalimbali. Kwa lazima umuombe Allah, umtolee sadaka, umfanyie dua, ili mradi asikujie jia, kwa sababu akikujia jia tahazini laka, atakuhuzunisha na unaweza kujichukulia maamuzi yaliyokuwa sio mazuri. Kwa ina maana ile maiti ishatangulia kwa Allah, tunajua kullu nafsin dha'iqatul maut, kwa ameshafariki yule hawezi kurudi katika uhali wake wa maisha. Laiti tu atakuwa anakuja kwa bishara kama alivyosema Allah, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun, wala msiwaite waliokufa katika njia ya Allah wamekufa, bal ahyaun, bali wao ni wahai. Aya nyingine nasema inda rabbihim yurzakun, wanapewa riziki zao kwa Allah, inda rabbihim. Yani kuna vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu amewaruzuku. Kwa hiyo ina maana ukimwona maiti amekujia katika sura ya unyonge na sura yake ile ile ya unyonge, maanake duniani labda aliondoka alikuwa ni mtu mcheshi, alikuwa ni mtu wa furaha, lakini akakujia katika sura ya unyonge, basi huyo ujue umtolee sadaka na kuna vitu mfanyie ili mradi asikujie katika hali mbalimbali. Lakini sura nyingine, ahamilu rabi'a tadullu ala qada'i maqrabati alhafati zinatul min almali walghiyad.
Mtu anaweza kuona sura ya mtu ameshika mikono miwili hii, huku ameweka pesa, huku ameweka dhahabu, au huku ameweka vitu vya thamani na huku ameweka vitu vya thamani. Akamjia kwa sura yake akamwambia, vishike vitu hivi na kukabidhi vitu hivi na kukabidhi mali hizi. Hizi ni mali ambazo uwe nazo. Mimi mali hizi nilikuwa nikizitumia. Anakupa maneno ya yale maneno tunasema maneno labda mazuri ya kukabidhi mali. Na sura ya mtu ile unaiona, lakini ile sura unaiona humjui mtu yule, hujawahi kumuona katika maisha yako, wala pale ukiamka asubuhi humjui mtu yule anatokea nchi gani. Na ile ndoto ukaichukua vile vile kichwani ukaibeba, na asubuhi ukaamka, zile mali baada ya kuzichukua labda ukaziweka sehemu, ukaamka asubuhi ukaenda ile sehemu ukafungua, ukakuta labda katika mali zile alizokupa labda ipo japo nusu au japo robo au japo moja. Kama ulikuta labda 10,000, 20, riali 200, ukakuta kuna riali labda 50, dinari 200, Tanzania shilingi labda ukakuta milioni 1. Hasa yule mtu simjui, amenipa pesa usingizini, pesa zile vipi? Lazima hapa lazima utafute mtabibu kwanza, utafute mtu wa kufasiri ndoto akwambie. Hukatazi kuchukua pesa inayotolewa katika namna hii, lakini lazima uangalie njia gani imepita, yule aliyekuletea humjui sura. Ina maana lazima yaangaliwe haya mambo, ili mradi kujua ile pesa itakuwa haina madhara kwako wewe au ina madhara. Maana asiyefanya kazi na asili tunasema isiwe pesa ya madhara umeletewa ukaja ukaichukua ikakuletea mitihani, ukaupandisha ukapata makafara ukaanguka. Ina maana lazima kwanza, lazima wanasema kama mubabihil amri, lazima iangaliwe amri gani. Na hili ndo jambo ambalo napenda kulisema kwa sababu kuna watu wanaletewa pesa mali katika usingizi na watu hawajui, wanazichukua pete za dhahabu wanakuta kitandani, wanachukua mikufu, wanachukua, wanajivalia valia tu. Mtu anavaa, tumeletewa hii na sharifu na nani, mtu anavaa vaa tu hajui. Ule ni mtego ambao mashetani wanaweza wakautega na wachawi wanaweza wakautega katika hali yako ya maisha, lazima uangalie. Lakini vile vile leo naelezea insani biyadihi al-umuri wa amma malan. Mtu anaweza kaona katika ndoto sura ya binadamu ambaye binadamu yule amevaa nguo nyeusi. Unaona ndani ya ndoto mtu amevaa nguo nyeusi. Nguo nyeusi ile lakini amevaa sura yake unajua, sura yake ile imekuwa ina kama unga mweupe. Basi fasara yalhuna ila sahar, ujue huyu binadamu amekujia katika njia hii, amekuja katika njia ya uchawi. Haimaanishi sura utaimeki vipi. Sura usiwe kuimeki sababu inna ba'dha dhanni ismun, kumdhania mtu dhana mbaya. Lakini akikujia na sura amevaa makaniki meusi lakini amevaa unga mweupe, labda amevaa vitu vya ajabu, basi ujue hizo ni dalili kwamba wewe kuna vitu vya kichawi ambavyo unavyofanyiwa. Kwa hiyo hii ni sura, sio katika sura mbaya. Kwa hiyo hapo lazima ujue kwamba wewe upate tiba maalum, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ili mradi akufanikishe kwa kile ambacho kisiye kikakuletea balaa na mitihani ambayo unayo. Lakini namalizia ili niweze kujua mtu mwenye kuota sura ana dalili gani. Yadullu ala ru'ya fil manami al-yamini wa ala ru'ya, tumesema hiyo tushazungumza, kupewa vitu mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Lakini wa quwwatu lahu, hii ya mwisho kwamba tarji ilaihi ya habat alhayya. Lakini mtu mwenye kuota hizi sura za watu usiku na wanyama na nini, ana dalili gani? Anahisi vipi katika maisha yake ya kawaida? Mara nyingi sana mtu huyu anakuwa ni qatu riziki jalbil arzaki, ni mtu wa shida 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 katika maisha yake. Anakuwa hana mali, hana pesa, ni mtihani, yani anachokifanya kuwa hakiendi. Ukiwa unaota sura za watu alafu mambo yako hayaendi, basi ni mmoja katika watu ambao wana mitihani. Jambo la pili, atakuwa ni washaddahu qaidahu man tahawilu hayatihi, vituko vingi atakumbana navyo katika maisha yake. Kila anapokwenda sehemu watu watamchukia. Akaenda sehemu fulani watu wanamchukia, akihama kwenda sehemu fulani watu wanamchukia, kwa sababu zile ndoto zinakuja, zile sura za watu na sura ambazo unaziona si ndoto nzuri, anatakiwa azipangue. Kwa hiyo watu watamchukia, watamfanyia ubaya katika maeneo mbalimbali. Yatahawalu min alhali ila alhali, atabadilika kila siku hali yake kuwa katika hali nyingine. Na kuzungumzia hali ya mwili, mwili wako unakuwa hauko sawa, leo kaumwa, kesho kichwa, kesho miguu, kesho vitu vinatembea, na usiku anaona sura za watu, vichwa vinamjia, mara kaona kichwa cha ng'ombe, kaona kichwa cha paka, kaona vichwa vinamzunguka, kaona ng'ombe, kaona simba, sura ya simba, kaona sura ya wachawi, anawajua majina yao, anakuja na mkuangia, kwa sababu yatahawalu ila hali ila alhali, anatoka katika hali kwa hali. Wa min ahli baitihi, na watu wake wa qarabahu, watu wake wa karibu, yahawana alayhi min alahdai, ndo anawaona ndo maadui zake.
Yani wale watu wa karibu unawaona ndio maadui zako. Yani katika ndoto wale watu unaoona zile sura zao katika ndoto unaona ndio maadui. Subhanallah, yani Ibilisi anakupeleka kule kwamba uhisi kwamba yale mitihani yako ya maisha, maisha yako, matatizo yako, kwamba ndugu zako wewe. Kwa hiyo hapo unahasimiana na ndugu zako sababu ujue kwamba wale ni majini na ni mashetani. Kwa hiyo ni mitihani ambayo anakumbana nao, anakuwa haelewani na ndugu zake. In short ni maana ya Kiswahili kwamba haelewani na jamaa zake, haelewani na mama yake, haelewani na ndugu yake, mama yake mdogo, mama anamtukana, ndugu zake wanakorofishana, aliyekoko London hamtakii mema aliyekoko Australia, aliyekoko Oman hamtakii mema aliyekoko Tanzania, aliyekoko Kenya hamtakii mema aliyekoko Qatar, aliyekoko Dubai, aliyekoko Saudia, anafanya kazi. Na maana kunakuwa kuna mitihani mikubwa baina yao ya familia, uadui ambao unakuja ndani ya familia kwa sababu yale mambo ambayo anayota. Wa fil ardhi, katika ardhi, wa adhbun fi dhalika alwadha, akitafuta riksi kwenda kuhangaika, basi riksi yake inakuwa ndogo ndogo. Yani mshahara analipwa riali 200, analipwa labda 300,000, yani mshahara mdogo mdogo. Akitaka kuongeza mshahara basi yeye haongezwi, akipata pesa inatumika ovyo ovyo, yani matumizi yake yanakuwa yani haieleweki. Mara akipata pesa inapigwa simu, halo, we aumwa huku, tumempeleka hospitali mtoto wako, tuma pesa, anatuma. Yani pesa yake inakuwa ni mawadhiul hali, pesa yake inakwenda inatembea tembea ovyo ovyo, kwa sababu ule uadui ambao unaota katika ndoto, zile sura zinamletea balaa na ni sura mbaya katika sura za majini na mitihani. Kwa hiyo insha Allah biidhnillahi tabaraka taala, leo hatuongei sana katika mada hii kwa sababu tuna jambo letu kama tulivyosema, tunakuja katika nchi ya Kenya. Tutakuja Kenya na grupu letu lote baada ya kumalizika mwezi huu insha Allah wa Idi wa Ramadhani na Idi. Kwa hiyo ndugu zetu wa Kenya ambao wapo katika mji wa Kenya, tutafika Kenya, Machakos, Nairobi, Bamburi huko, yani tutaizunguka Kenya nzima ile kwa uwezo wa Allah, tutafika maeneo mbalimbali. Hatutakuwa tuna muhadhara, nasisitiza, hatutakuwa tuna muhadhara. Kazi yetu sisi, unapiga simu, mimi niko sehemu fulani, njooni kwangu na shida na nyie, tunafika kwako. Tunatembea nyumba hadi nyumba, nieleweke vizuri. Tutakuwa hatuna kituo maalum bado, masuala ya kituo bado. Tutapita nyumba hadi nyumba. Unakaa Bamburi, tutakuja kwako, utatuandalia chakula, kama maji tutakunywa, kama tende tutakunywa. Haya, unasemaje? Nimekuona shekhe, nina shida, nataka dua mimi. Leo uondoke bila kunifanyia dua, nitafanya dua. Mwingine, halo halo, mimi niko Nairobi, niko Machakos, na shida na wewe shekhe, ufike kwangu, nitakuja mie. Sawa, utanitumia nauli, nitakuja, tutazungumza. Una shida, nitakufanyia dua kisomo. Una mambo yako, nitakuwekea sawa, yoyote ambayo unayotaka. Uko Mombasa, basi inshallah, mimi niko Mombasa maeneo fulani. Kwa hiyo ukifika wewe namba yangu hii nipigie ili niweze kuja. Mimi nitakuja, nitafikia hapo, tutazungumza biidhnillah tabaraka, tutajadiliana katika mambo yetu, tukufanyia kisomo. Kama nyumba yako watu hawalali, nitaifanyia dua, nitatoa mizigo yote ya majini. Kama nyumba yako watu wanatikisika, watoto wanaharibika, wewe mwenyewe hujafanikiwa, nitafanya dua. Kama uko Ulaya, uko Marekani, unafanya kazi Saudia, Qatar, Omani, una familia yako iko Kenya, basi mimi nitakwenda nitafanya dua kwenye familia yako, wataniona, nitafanya dua hapo hapo, utaambiwa shekhe amekuja leo, tutakufanyia dua biidhnillah tabaraka wa inshallah. Tuhudhurie katika dua yetu siku ya Jumapili hapa Vikindu mapema kabisa. Unashuka Magogo Matatu, unaulizia kwa Sheikh Damba kwenye dua, tutafanya dua kubwa. Lakini wale ambao wapo katika nchi mbalimbali za kidunia, nchi mbalimbali za kidunia, nchi zile ambazo labda wanasikiliza chaneli hii, wanafuata chaneli hii, waje kwa njia ya WhatsApp biidhnillah, tuwasaidie, tuwafanyie dua, tuondoshe matatizo haya, kuota mitihani kama hii biidhnillah tabaraka taala. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum, barakallahu lana wa alaikum. Mungu awape kheri, wataqabbal siyamana, atukubalie siyamu zetu, na watu mimi wanijue mimi mwenyewe. Matapeli ni wengi sana, wanatumia majina ya watu. Kwa hiyo inshallah uje unijua mimi mwenyewe biidhnillah tabaraka, namba yangu ambayo inayopita. Wa alaina wa alaikum barakallah.